Thanksgiving.
Nguvu ya shukrani.
The power of thanksgiving.
Nguvu ya shukrani.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Mtu akikupa kitu
When a person gives you something, if you won't thank him or her, you can feel bad.
usipomshukuru anajisikia vibaya. Hata wewe ukiniletea kitu chochote alafu sikwambia asante, utashangaa.
Even you, if you'll take anything and I don't say thank you, you'll be surprised.
Napokea tunapoondoka, utasema au hakufurahi au hakupendezwa na kitu nilichompa.
I receive it, I go. You can say, oh, maybe he won't be pleased or pleased with the thing I have to give to him.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini shukurani inasababisha upokee tena.
But the thanksgiving will cause you to receive again.
Kuna Waswahili fulani wanasema asante asante ilimaliza machungu ya padri.
There are some Swahili slogan sayings. Little thing finish the cup for Pi.
Kwa sababu padri alikuwa na mchungu wake umeiva vizuri, watoto wakapita pale, akawaita watoto wajua, mchukue machungwa, akawachunia kidogo.
But Pi has this orange tree, and the children they passed there nearby. And those children, they passed in the papaya say, come.
Wakasema, oh, asante sana father, asante sana baba, asante padri, asante sana.
You say, thank you, thank you, Father, thank you, Father.
Ngoja niwape mengine, akawa mengine.
You say, wait, wait for another, wait for others.
Oh, asante sana padri, asante nashukuru.
Oh, thank you, thank you, thank you, Father.
Watoto subiri niwape mengine.
And you say, wait, I'll give you another.
Asante sana, subiri nizunguke upande wa pili, upande umeisha.
You say, wait, I can turn to the other side. This side.
Mwisho mti wote ukaisha.
Finally, all the tree was finished.
Asante sana. Maana anaposema asante, moyo wake unaburudika, anajisikia atoe zaidi.
It was just empty. Because once you say thank you, his heart will rejoice and feel hallelujah.
Haleluya! Anajisikia nijitoe zaidi.
You feel to be commended again.
Hata ukimpa mtu chakula nyumbani akala akasema asante, nimeshiba, nimekula vizuri, anasema labda nikufungie na kingine uende kula nyumbani.
And if you give a meal to a person and you eat to say, thank you, I feel satisfied, I have eaten well. You can say, maybe I can tie another lunch, for he has felt and good.
Kumbe amejisikia vizuri sana. Sema amen.
Say amen.
Siku moja tumekwenda kwa Mama Ndemanisho,
One day we went to Mama Ndemanish's house.
alikuwa amepika pilau.
He cooked a pilau.
Nilikuwa mimi, Dr.
I
Ndemanisho, mzee Maseki, mchungaji Maboya, sijui mwingine alikuwa na Baba Jia alikuwepo, sijui sikumbuki.
Ndemanisho together with Mzee Maseki and Archbishop Maboya. And I not mistaken, was Bishop.
Lakini tukala, ilikuwa nzuri sana.
But that meal was so good.
Tukashiba.
And we were satisfied.
Lakini bado nilikuwa naitamani.
But I was desiring it once again.
Sasa wakati tunataka kuaga, namunong'oneza Mama, mama,
And once we would like to say goodbye, I whispered to her.
niwekee kidogo kwenye kasufuria niondoke nayo.
And I said, Mama, take me to a little saucepan that I can go with it.
Akaniwekea kwenye kasufuria
So she put in a saucepan,
nyama na kila kitu,
meat, everything.
na afu na kijiko na kapata na kijiko.
And he put in a spoon inside.
Nikasema asante sana mama, asante.
And I said, thank you, Mama, thank you.
Tukaondoka na gari
And we went together with our car.
ya Dr. Ndemanisho, ndio alikuwa anatuendesha na kusambaza kila mtu kwake.
And the Dr. Nemanisho picked us and spread us our homes.
Kwa hiyo sasa tuwapeleka mjini alafu turudi.
So it ought to for them to take them to the town and so that we can go back.
Njiani nikaamua kufungua sufuria, kwa jamani, samahani, nipe ile kidogo pilau ile.
On the way, I decided to open my lunchbox so I can eat the pilau.
Nafikiri Maseko sina, hata mimi ngoja nionje.
But Mr. Maseki said, let me eat it.
Unafahamu mwishowe tulitaka kusimamisha gari tule kwanza njiani.
But we wanted to stop the car so that we can eat on the way.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani kulikuwa kuna shukurani mioyoni.
It was the thanksgiving inside of our hearts.
Tumeshiba, tumefurahia what we have been given.
We were satisfied and we were rejoicing.
Which means hata aliyetupa alitupa kwa moyo mweupe.
Inamaanisha that who gave us with a cheerful heart.
Unajisikia vizuri sana. Amen.
You feel good.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho unafanya kinafanyika ndani ya moyo wako
So there is something that is made inside of you
na ndani ya moyo atoae.
and inside of a person who gives.
Unapompa shukurani, unaposema asante, you have done something good for me, thank you so much.
Once you give a thanksgiving, when you say thank you, umefanya kitu chema kwangu, asante sana.
Asiposhukuru unasema labda hakufurahie, labda hakipendi, labda.
If you won't thank, you can think maybe he won't be pleased or he don't like.
Wenzetu kule Mbeya,
There are our fellows there at Mbeya.
ukienda akukupa kitu au ukampa kitu, yeye anavyoshukuru, ndaga ndaga baba, ndaga ndaga
When you go and you give something to him, the way he will thank you, you say thank you, thank you, thank you, thank you.
ndaga baba. Ameshukuruje mama? Maana unajua zaidi anafanyaje?
How they thank?
Anafanyaje? Anafanyaje? Anafanyaje?
How do they appreciate?
Geuka. Anafanyaje dada? Anafanyaje?
Show us how do they appreciate. Please say thank you, thank you, thank you.
Yeah, chukua na hiki pia.
And you can even say, take even this.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Sisi kwetu kule Musoma unasema tu, unajua, unasema tu
We saw Kilimanjaro, there in Chagaland, Maasai.
Kilimanjaro, kule Mchagani, Wamasai. Sisi asante sana, asante sana, mambo yameisha.
We only say thank you, just thank you.
Yaani maana hatujui kushukuru.
It means that we don't know how to thank.
Amen. Lakini Iringa, Njombe, Mbeya, yeye anashukuru mpaka utampa na cha pili na cha tatu.
But Iringa, Njombe, Mbeya, they are thanking so that he can give even the once again more and more.
Ukienda Japan tunasema arigato gozaimasu.
And when you go to Japan, they speak in their language.
Arigato gozaimasu, arigato. Yaani chukua tena kingine mzee.
You can say, take it, even other stuff.
Unajua mpaka unaona raha.
You can feel pleasure.
Ukienda pale kwa kila mchungaji no, asante sana.
And when you go to Lu, they say,
Si Kikorea sio wanasemaje asante? Mama Nuhu mnasemaje asante?
Kamsahamnida.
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 Hawezi kusema kamsahamnida.
They cannot say Kamsahamnida. They bow and say Kamsahamnida.
Kamsahamnida, kamsahamnida. Yaani mpaka unajisikia vizuri.
You can feel good.
Mwambie jirani shukurani.
Tell your neighbor, thanksgiving.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu amekupa handkerchief ni kidogo sana.
One person give you a handkerchief. It's a little thing.
Amekupa ka handkerchief ni kitu kadogo.
If he give you a handkerchief, it's a little thing.
Lakini ukikupa unasema kamsahamnida.
But you say, Kamsahamnida.
Ni kazuri, ni kadogo, lakini kwake kana thamani.
It's so good. That's little. But for him, it's so valuable.
Ku appreciate kwa sababu hakina thamani, unafurahia kwa sababu ile moyo wa kukupatia.
You appreciate not because it you rejoice because of the cheerful heart.
Ile moyo wa kukupa ninafanya wewe useme asante sana.
The heart to give you gives you a reason to say thank you.
Arigato gozaimasu. Kamsahamnida.
Kamsahamnida.
Asante tati, unasemaje mama? Ndaga tata, ndaga.
Ndaga, ndaga.
Ndaga napiga piga namna hii, ndaga ndaga.
They can clap their hands like
Na kile mama Mkonde pale mpaka ndaga.
and to Hong Kong they say ndaga.
Amen.
Amen.
Anashukuru, anafurahi
They thank and they rejoice because you have given thanks.
kwa sababu umeshukuru. Kwa hiyo ipo nguvu katika kushukuru.
So there is a power in thanksgiving.
Inafungua moyo wa yule atoaye,
It opened the heart of the giver
inaubariki na moyo wa yule apokeaye,
and it blessed the heart of the receiver.
inamfanya apokee zaidi kutoka kwake yeye atoaye, kwa sababu umemtoa shukurani.
It calls him to receive much more from the giver because you have appreciated.
Mwambie jirani, shukurani ni kitu kizuri.
Tell your neighbor, thanksgiving is a good thing.
Kwenye kitabu cha Wathesalonike ambao utasoma pale,
In the book of Thessalonians, that we shall read.
Wathesalonike wa kwanza,
1 Thessalonians
Wathesalonike wa kwanza, umefika pale 5 mstari wa 16.
chapter 5, verse 16.
Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 16 inasema, furahini siku zote,
It says, rejoice evermore.
ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Pray without ceasing. In everything give thanks. For this is the will of God in Christ Jesus concerning you.
Msimzimishe roho, msitweze unabii, jaribu mambo yote, shika lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna.
Quench not the spirit. Despise not prophecies. Prove all things. Hold fast. Abstain from all appearance of evil.
Yaani mstari huu wa 16
This verse of 16
mpaka mstari wa 22 umesheheni maelekezo makubwa kwa ajili ya kanisa la watakatifu wa Mungu.
to 22 verse is full with instruction for the church of the Saint Christ.
Sema amen.
Say amen.
Anasema ombeni, furahini
It says, rejoice evermore.
kila siku, furahini siku zote.
Rejoice evermore.
Iko siku moja tu ambayo huruhusiwi kufurahi,
There is only one day that you are not allowed to rejoice.
siku ile ambayo haina jina,
The day without a name.
sio Jumatatu, sio Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi wala sio Jumapili, haina jina.
It's not Monday, it's not Tuesday, neither Wednesday, neither Saturday nor Sunday. It has no name.
Hiyo siku una ruhusa ya kununa.
That day you are allowed to do so.
Lakini kama ni siku yenye jina,
But if it is the day with a name,
tunakuwa commanded
tunaamriwa
kufurahi.
to rejoice.
Furahini siku zote.
Rejoice evermore.
Furaha ni kinyume na huzuni.
Joy is against the sorrow.
Furaha ni kinyume na uchungu.
Joy is against the pain.
Furaha ni kinyume na masikitiko.
Joy is against the reminiscences.
Furaha ina maana unamfurahia Mungu na kile ambacho Mungu amefanya kwako.
Joy, it means you are rejoicing in God together with things God has done to you.
Vingine vyote vinaleta mauti,
All other they can cause the death.
lakini furaha inaleta uzima na amani tena.
But joy brings life to love.
Furaha inaleta afya.
Love, joy
Furaha inaleta matumaini.
brings hope.
Unafahamu kuna siku moja wakati Naomba usiku mmoja
You know, there is one day when I was praying at midnight, I was surprised.
nilishangaa, nikajiona naingia bafuni,
And I saw myself enter the bathroom.
alafu nikaona kama hapa kwa vizuri, kwa hiyo nikachukua maji kwenye ndoo na mwaga namna hii,
Then I saw there are antique, so I took the water and I poured.
alafu nikaona jitu limelala pale.
Then I saw the stove sleeping.
Ile jitu sijui nitamlinganisha na nini, maana hata ile speaker, hata ile nani pale, hata ile speaker pale bado ni kama mwanadamu, lakini sijawahi kuona uso namna ile.
A very giant person.
Ni uso ambao ni ile, acha ile T, ni zaidi ya T.
He was a giant with a body, a man-like structure, but I cannot even explain I cannot explain how dark it was.
Unajua unasema huyo ni mweusi T, lakini lile dude ni zaidi ya T.
And that's black color is above even the darkness for itself.
It's above that. Maanake hata acheke huoni, hata meno ni meusi na hata macho yaonekani, maanake yote ni meusi, limelala pale chini.
And if you laugh, you cannot even see the teeth. You cannot see even the eyes because they are all black. Has laid there down.
Alafu niliponiona kama nikinyosha mkono kama kunitaka kunishika,
When I saw that he was about to raise the hand so he can touch me.
nika pull back my hand.
So I put back my hand.
And the Holy Spirit told me that is the spirit of death.
Na Roho Mtakatifu akaniambia, hiyo ni roho ya kifo.
Hallelujah. That's the spirit of death.
Hiyo ni roho ya mauti.
Sema amen.
Say amen.
Na inakaa kwa ajili ya kutegesha watu.
You sit there also they can trap it.
Unakuwa huzuni unnecessary.
You can feel the sorrowness unnecessary.
Unakuwa na uchungu unnecessary.
You can feel the bitterness unnecessary.
Unakuwa na mawazo yanayokuletea huzuni moyoni bila sababu,
You can have the stress that can cause unnecessary.
na umejaa Roho Mtakatifu.
And you have forgot the Holy Spirit.
Unakaribisha ile roho ya mauti
You can invite the spirit of death so he can take you away.
ili ipate kukuondoa. Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja mtu mmoja alikuwa so bitter
One day, one person was very bitter.
wakati anaingia kwenye maombi na ule huzuni nyingi na ule uchungu uliokuwa moyoni, akasikia nani anaishiwa nguvu ya.
At the time he was entering in intercession with the pain that is inside of his heart, he felt that he was weak.
Nikaona huyu anaondoka,
And I saw he is about to depart.
nikamshika na kuanza kukemea,
And I took hold of him and I started to rebuke.
kemea katika jina la Yesu Kristo.
And I rebuked in the name of Jesus.
Akashtuka, akarudi.
Then he was scared. Then he came back.
Namuuliza ulikuwa wapi?
And I asked, where were you?
Akasema kwani niko wapi hapa?
Then he asked me, where am I?
Niko wapi?
Where am I?
Alishahama.
He was shifted.
Tumeshamaliza fellowship.
We were about to finish the fellowship.
Nikamwambia tumeshamaliza.
We already finished the fellowship.
Alishaondoka.
He was shifted.
What happened?
Nini kilitokea?
Kulikuwa na uchungu usiokuwa wa kawaida.
There was extreme bitterness.
Ikashusha huzuni.
So it rolled down the bitterness.
Ikampa sababu roho ya mauti kumshika na kuamua kumwondoa.
And it caused the reason that the spirit of to be defeated and to decide to take him away.
Sema amen.
Say amen.
Ndio maana Yesu kwa kujua hivi, kwa sababu ile ni roho, ni mzima, ni kitu ambacho kiko hai.
That's why Jesus, knowing that, because in the spirit of life, the thing which is alive.
Ndio maana Yesu alipojua hivi akasema furahini siku zote.
That's why when Jesus knew to say, rejoice in God.
Na hata wakati anatoka akasema furaha yangu ninawaachieni, ninawapeni, na kama nikupavyo sivyo kama ulimwengu utoavyo.
And even at the time, he said, the joy that I'm giving you, that I'm giving you, in a way that I give you is not that the world I give you.
Anatupa furaha, anatupa amani, sio kama ulimwengu utoavyo.
Give us the joy. Give us peace. Not as the world gives, but it is peculiar for him.
Ile ni peculiar kwa ajili yake, ni special kwa ajili yake, ni ile furaha ya siku zote ambayo inakusababisha hata katika hali ngumu bado unakuwa na furaha.
It is maalum for him. It is the joy all the day that calls even the hardship. Yet we rejoice.
Una hela bado na furaha, hujala chakula bado na furaha, mtu akakwambia mbuzi we, bado na furaha, kwa sababu najua mtu aliniambia mimi ni mbuzi na si kichwa chake sio kizuri, kwa sababu anakuona anatembea na miguu miwili, hajasikia anasema mee, hajaona na masikio wala mkia kama kimbuzi kinafanya namna hii.
You don't have money, yet you rejoice. You didn't eat the meal, yet you rejoice. Person has insulted you, and yet you rejoice. Because the person who told you that you are a god or an animal. I thought that I will be walking four legs, but you have seen the tail like a goat, and he saw you, you are like a god, and said, you are God.
Ila akakuona ni mbuzi za mbuzi. Ni mtu anatakiwa kwenda hospitalini akapimwa ubongo.
A person to be taken to the hospital so that he can be diagnosed.
Sasa ukikasirika ni kama unakaribisha roho ya mauti
And if you become furious, you'll be bringing the spirit of death.
ambayo hiyo inataka kuondoa duniani.
That it want to remove you from the earth.
Mwambie jirani yako usikubali mtu kukasirisha,
Tell your neighbor, don't agree for a person to anger you.
na usikubali mtu akutie huzuni.
And don't allow anything to put you sorrow in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Binti akapata mchumba,
That lady got afraid of she
Haya mapendo maana mazungumzo mambo mengi imepita labda mwaka.
and they love her, and the year passed.
Mwenzake anamwambia tuonane tu kama dada na kaka, kwa sababu uchumba huu nimeuvunja, sitaki tena.
And her fellow say, let us see, perceive as a sister and brother because I don't want.
Anaanza kusikitika, bora nife, ufe uende wapi?
You say, it's better for I to die. If you say, where you want to go?
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini kwa wale wanaomjua Bwana atasema hivi, huyu alikuwa anaitwa John, ameamua kuondoka kwenye maisha yangu.
But to them who know the Lord, and he said that he was called John. He had decided to cut off.
Baba, nakushukuru kwa sababu Isaac anakuja.
Father, thank you, because Isaac is coming.
Sasa sina mpango wa Isaac huyo, ana mchumba wake huyo.
I don't mean this Isaac Mziga has hallelujah.
Haleluya! Sema Isaac anakuja.
Say, Isaac is coming.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Kijana anasema binti ana siku tatu anataka kufa.
That young man, he said, I don't want you. And he wanted to die.
Mimi nakuwa huzuni, amenikataa, amenionaje? Mwambie jirani yako Mary kaondoka.
So he has rejected me. Don't you see? Tell your neighbor that Mary has fled.
Usiwe na mashaka kwa sababu nani anakuja?
Don't worry, because Rose will be coming.
Rose anakuja. Mary kapita mlango huo katokeza kule.
Mary has come to this door and has passed.
Unasema thank you Father, maana umeufunga mlango huo.
You say, Asante Baba, for you have closed this door.
Unaangalia mlango wa pili, nani anatokea upande huu?
I'm turning to another door. Who will be coming to this door?
Unamwona Mary, mama, mama, mama anatoka nje yule.
You see Mary. You, Mama.
Njoo, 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 zima simu yako ili azimu yasikie haya.
Switch off your phone.
Sema amen.
Say amen.
Bwana asifiwe.
I praise the Lord Jesus.
Mpe jirani yako mkono, mwambie akitokea upande huu subiri, kwa maana upande huu yuko mwingine.
Give your hand to your neighbor. Wait, before this side there is another person.
Mungu anasema nimefungua mlango mbele zako, hakuna mtu awezaye kuufunga, kwa sababu nguvu zako ni kidogo,
And God say, I open the door and no one can shut it. Because your strength is limited.
na hakuna kitu kinacholeta faraja na ushindi katika maisha.
And nothing can bring joy and the victory in life.
Mtu anapoanza kuwa na furaha badala ya kuwa na masikitiko.
When a person starts to have joy, it means that he is out of the sorrowness.
Masikitiko yanaleta mauti, yanaleta magonjwa, yanaleta vidonda vya tumbo, yanasababisha asthma, yanaleta magonjwa kila aina ndani ya mwili, kwa sababu unashusha ulinzi wako katika mwili, kwa unasikitisha seli zako zote za mwili zinakuwa na uchungu.
The sorrowness can bring death, can bring sicknesses, can bring diabetes ulcers, can bring asthma, can cause any kind of diseases in your because it's low down your protection and it slow down all the cells.
You give chance the spirit of death to get in,
Unaachia nafasi kwa roho ya mauti kuingia ndani and to start to torment you.
na inaanza kukusumbua. Sema amen.
Say amen.
Inakuja kwa namna ya mauaji ya kila aina.
And it comes with any kind of the death.
Itaua biashara yako, itaharibu nyumba yako, itaharibu kazi zako.
It can kill your business. It can kill your heart. It can kill your job.
Unashangaa ghafla watu wote kazini hawakupendi.
And you can be surprised, all other office they don't love you.
Unajiuliza kwa nini? Ni kwa sababu ya uchungu ulioko ndani yako.
You can ask yourself, why? Because of the pain that is you.
Una reflect katika kila mtu, anauona wazi, anajua huyu ana shida, na kwa ajili hiyo kila mmoja hakupendi tena.
It's a kiss because everyone can see, know that this is problem. And for that reason, everyone is like, sees you as you have a wound that cannot be healed.
Anakuona kama una jeraha ambalo halitibiki. Lakini unapokuwa na unafuraha Yesu Kristo ndani yako,
But once you have that joy of the Holy Spirit in you, you affect to everyone to come close to you, to start to have joy.
unaambukiza kila mmoja ajaye karibu nao, anaanza kuwa na furaha. Sema amen.
Say amen.
Unajua kuna mama mmoja siku moja aliniambia hivi, hata kazini kwangu watu wananichukia, hata walio chini yangu nikiwatuma kazi hawaendi, watu wananiona mimi ovyo.
You know, one woman say, even workplace, they hate me. And people, they don't see love you.
Nikamwambia, have the joy of God in you. Uwe na furaha ya Mungu ndani yako, usiangalie mambo yake, angalia Yesu Kristo anasemaje, tembea katika amani yake.
Have a joy of God in you. Don't look upon their things. Look upon Jesus, what he said. Walk in the peace of Jesus.
Maana Yesu anasema mtatoka kwa furaha, mtaongoza kwa amani.
For Jesus says, and you shall come out with joy. You believe in peace.
Mbele yenu milima itatoa nyimbo na miti yote itapiga makofi, kwa sababu mwana wa Mungu anapita.
Ahead you, the mountain will bring songs, and every tree will clap, because the Son of Man will pass.
Anza kuwa na furaha.
Start to have joy.
Nikamwambia na kesho ukienda ofisini, everybody will be smiling at you.
And I told you how, whenever you go to office, kila mmoja atakuwa akitabasamu kwa ajili yako.
Akaingia ofisini kwake, akashangaa mhudumu wake tuko ofisini kwake, good morning madam.
Then she entered Then she was surprised. The messenger, habari za asubuhi, madam.
Akashangaa, yeah.
And she was surprised.
Anafikiria samahani, nimechelewa kufagia.
Say, I'm sorry I've been delaying to speak your.
Baada ya siku chache, baada ya wakati wana mkutano, wataalamu wana mkutano, kila mmoja mama fulani, unasemaje kuhusu hili?
For there was the seminar for expertise, the meeting for expertise. What you say about this.
Akatoa wazo, wakasema yes.
And he gave an opinion, and they said yes.
Wakati walikuwa wanapiga mawazo yake, this time wote wakubali.
Meanwhile, they were criticizing them.
Anafanya mpaka jioni, wote anawatuma kazi, kila mmoja spidi spidi.
Even that evening, he Was sent to job.
Jioni ananipigia simu, the pastor, miracle has happened.
And at the evening, he called me and said, the miracle happened.
Kila kitu kimebadilika ofisini kwangu. Sio kwamba ni wale jamaa wamebadilika, ila yeye amebadilika na amesababisha environment yake imebadilika.
Everything has turned around in office. Not because those have been turned, because of herself has been turned to change. And he has called her environment to change.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Mwambie jirani yako unaweza kubadilisha mazingira yako.
Tell your neighbor that you can change your environment or circumstances.
Sasa Biblia inasema furahini kila siku zote.
So the Bible says, rejoice even more.
Amen. Mwambie jirani yako furahini siku zote.
Tell your neighbor, rejoice evermore.
Furahini siku zote.
Rejoice evermore.
Tena nasema sehemu nyingine Paulo anasema tena anasema nini?
Then I say again, rejoice.
Furahini. Bwana asifiwe sana. Furahini siku zote. Alafu la pili, ombeni bila kukoma.
And secondly, pray without ceasing.
Kwa sababu maombi ndio silaha ivunjaye vitu vipande vipande.
For the prayers is the weapon that turns to pieces things.
Prayer is more than service.
Na maombi ni zaidi hata ya huduma.
Unajua sisi wahubiri tuna shida moja.
You know, we preachers, we have one problem.
Unatamani kusimama uhubiri haleluya.
Every time we are eager to say hallelujah, we want to stand and to speak the word for God, but there is a power
Unataka kusimama useme neno kwa nguvu. Lakini iko nguvu kwa yeye ambaye hasemi tu, anatangulia kwanza kwenye magoti, anabomoa nguvu za Yeriko.
for he who do not just say, he is led first the prayer kneels, and he bought the walls of Jericho.
Kuta za yule muovu zinadondoka kwanza, anakuwa mawasiliano na baba yake kwanza, alafu service inakuwa na nguvu, kwa maana maombi ndio silaha.
The wall of the evil one are broken. And he communicates with his father first. Then the service becomes more powerful because the prayers is the weapon.
Mwambie jirani, hii ni atomic bomb.
Tell your neighbor that this is the atomic bomb.
Maombi ni nuclear bomb, yakitupa mahali yanasambaratisha mamlaka ya giza, yanasababisha matokeo.
All the prayers are the nuclear bomb. And what is that? They scatter the principalities of darkness. They affect things.
Neno linapokuja linatua katika ardhi iliyo bora iliyokwisha kujengwa kwa maombi.
When the word comes, it lands with the better land, which has already been established by the prayers.
Na ndio maana watu wengi wanashindwa kuomba,
Tell your neighbor, that's why many people, they fail to pray.
kwa sababu shetani anajua nikiwaruhusu hao wakiomba nitapata shida.
Because the devil knows that if I allow these people to pray,
Kwa hiyo tukiingia kwenye maombi, haleluya, reka baba saka, tumeshaanza kulala.
so when you get to the prayer, you say, oh hallelujah, oh hallelujah, you finish.
Amen.
Amen.
Na ukijiwekea sheria kuwa na maombi yako ya saa moja, ile saa ikifika umechoka, hata mikono imelegea.
And when you put the law to have 1 hour to pray, when that an hour reach, you can feel weak yourself.
Mungu asante, kwa sababu hata wewe mwenyewe baba unaelewa
You can say that, oh Lord, I thank you, because even you know
kazi ya jana ilikuwa ni kishindo,
that's way on yesterday was already so all the body has been weak.
mwili wote umechoka. Samahani sana, tutaongea tena kesho.
I'm very sorry, we are going to talk later on tomorrow.
Acha tu nilale.
Let me sleep.
Shetani anacheka, anasema oh, haleluya.
And the devil laugh at you and say,
Leo hapa jamaa anamkunja.
I can burn or tie this person.
Ndio usiku kucha sasa maluelue.
Then you can be a nightmare by night.
Mara unaanza kuongea mwenyewe usiku.
You can start even to speak yourself up.
Sasa ndio katika kukabwa tu, ukishtuka usingizini, kemea ndani
At night, you can be robbed at night.
kwa sauti itoke
You can pray without voice.
kwa jina la Yesu umeshtuka.
When you say Jesus' name, you can stand up.
Bado niko kitandani. Oh, nashukuru Mungu, jasho la kutoka.
Oh, there I'm even in the bedroom.
Nashukuru Mungu bado nimelala.
I thank God yet.
Yule simba angeniua, kumbe hayupo. Tunaanza kuwasha taa, simba yuko wapi?
I'm still that lion will kill me.
Hayupo.
You can switch on the lamp while there will be no lion.
Sema amen.
Say amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ule mtaani wangu, mwenyekiti wangu alikuwa ananiambia, mzee leo baba mtie siku na nini hapo mtaani kwenu?
That my street, my village executive officer was saying, what is it inside the house?
Nikauliza vipi baba? Wachawi kila wakati wanadondoka hapa tunawakamata.
Every time we they fall and we catch them.
Kuna nini? Mmoja tulimkuta amedondoka karibu na ukuta wako pale.
One we saw has fallen on top of the world.
Mmoja sio akadondoka wapi? Tunakwenda kumhoji, akakuwa kama hajielewelewe, alafu ghafla huyo akachomoka, tukona amekwenda wapi?
And when we caught to he was not understanding. Then suddenly he fled and we didn't see where she was though.
Kaweka pole. Mwingine alikuwa ni mama.
And one person was a mama without was naked, and we clothed her.
Tukamkamata hana nguo, tukamvisha nguo, alafu tukamweka hapa ndani.
Then we set him inside.
Akatuambia naomba wanaume watoke nje ili niwaonyeshe kitu.
Then he said, I ask you that you may go out so that I can show you something.
Wanaume wote wakatolewa nje.
All the male were removed outside.
Yule mama akaweka ile nguo aliyokuwa amepewa pembeni, akainama namna hii.
And that mother took the garment that was, and she bowed.
Alipoinama moshi moto ukatoka.
And when she bowed, the fire was shown.
Akainama mara ya pili, moshi ukatoka.
Then she bowed the second time. The fire was So they were surprised, all of them.
Sasa wanashangaa, Akainama mara ya tatu, ule moto ulipotoka, na yeye akadisapia.
So she bowed for the third time. Once that fire was, she disappeared. So she disappeared.
Kumbe alikuwa anapasha injili moto.
So she was igniting the engine.
Alikuwa anawasha rocket, wale hawakujua
So she was They didn't know why they fall.
Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako, iko maombi inayovunja ngome za ibilisi.
Tell your neighbor that there is a prayer that breaks the fortress of the devil.
Iko nguvu inayovunja ngome za ibilisi.
There is the power that breaks the fortress of the devil.
Maombi yako ni moto. Sema amen.
Your prayers are fire.
Your prayer is powerful.
Your prayers yana nguvu.
It's a weapon.
Ni silaha.
Sema amen.
Say amen.
Kwa hiyo wakifika pale kwenye anga letu wana cross, wanakutana na nguvu isiyo ya kawaida chini.
So once they are the atmosphere, they meet with the supernatural power, so they fall.
Sema amen.
Say amen.
Wakati na sisi tumelala.
At that time we were sleeping.
Kesi inaendelea huko nje.
That the case is process outside.
Kwa sababu unapoomba malaika wa Mungu anakuja anasimama kwenye milango yako namna hii.
Because when you pray, the angel of the Lord is and they surround to your windows.
Wanasimama kwenye madirisha yako namna hii. Wanatembea katika nyumba zako.
They surround, they take patrol to your house.
Wanailinda nyumba yako. Kwa sababu anga lako limekuwa safi.
Because the atmosphere is safe.
Kwa hiyo unatembea, malaika zako wanatembea pale.
So the angels are moving around.
Wanazunguka zunguka na kukulinda.
They are moving around to protect you because they are powerful.
Kwa sababu wana nguvu. Kama huna maombi, umeruhusu pepo asimame mlangoni kwako na katika madirisha yako, na mashetani kutembea tembea katika nyumba zako, na wachawi kuruka katika anga lako, kwa sababu huombi.
And if you don't have prayers, you allow the demons to stand to your doors and to your windows, and the demons will be moving around even to your atmosphere because you don't pray.
Ombeni bila kukoma.
Pray without ceasing.
Sema tena amen.
Say again, amen.
Yaani kwa kuwa nimesoma kitabu hiki, nikasema kitabu hiki kimesheheni maelekezo ya Mungu kwa watu wake ili wapate kusimama na kuwa na ushindi.
And when I read the book, it's been called with the instruction of God to his people so that they can stand firm with the victory.
Ombeni bila kukoma, ombeni tena, ombeni bila kukoma.
Tell your neighbor, pray without ceasing.
Mwambie jirani yako, jirani, ila viombi vyako jirani kwa kweli.
Tell your neighbor, but my neighbor, your kind of prayer, your kind of prayers, they are problematic.
Mwambie jirani yako. Mwambie ila viombi vyako kwa kweli jirani. Kaka. Amen. Kaka sana. Yaani wakati wa chakula ni haleluya mfalme.
So problematic. At the time of meal that we pray, oh hallelujah King, this meal is Jesus,
Chakula hiki katika jina la Yesu Kristo. Hera bosakari bado na neno wakati wa kula tena.
you speak in tongues at the time of praying meal.
Era kasaka poparena. Na katira kusipa.
You speak in tongues.
Wasiokuwa na chakula Mungu wape.
Those who have not food, give them.
Maana Mungu ametupa sisi.
Because you have given to them to us.
Wao Mungu wenye shida waangalie sasa.
Oh God, who is look to them.
Ulikumbuka kanisa lako.
Remember your church.
Wakumbuke wachungaji Mungu.
Remember the pastors.
Haleluya.
Hallelujah.
Baba, kumbuka mchungaji wetu.
Oh, Baba, remember our pastor.
Sababu kwanza yeye anashiba sasa.
Even though it's called even to a meal time.
Unaona yaani kwenye chakula sasa. Watu wana njaa, wanataka kula.
People, they are hungry, they want to eat.
Maombi marefu kwa sababu umeona chakula mbele yako.
Long prayer because you have seen the food ahead of you, in front of you.
Sema amen.
Say amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Ombeni bila kufanya nini?
Pray without ceasing.
Ombeni kila wakati.
Pray always.
Sema amen.
Say amen.
Lakini anasema katika mstari ule unaoendelea pale, mstari wa 5, mstari wa 16, anasema ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo.
It says in the verse, let's continue. In verse 16 it says, pray without ceasing. Everything, give thanks.
Shukuruni kwa kila jambo.
Give thanks to everything.
Give thanks to God.
Mpe Mungu shukrani.
Give thanks for everything.
Mshukuru kwa kila jambo.
Umeamka asubuhi, sema asante Yesu.
When you wake up in the morning, say thank you, Jesus.
Una kazini, uko ofisini kwako umekaa, sema asante kwenye ofisi.
You go to your job, to your office, you say thank you for this office.
Unatoka ofisini, sema asante Yesu, maana nakwenda nyumbani niko salama.
You depart out of the office, you say thank you because I'm going safe at home.
Umeingia dukani kwako, sema asante Mungu kwa ajili ya duka hili na kwa vyote ulionipa.
And when you get to the shop, say thank you because of this shop.
Unafunga, unakwenda nyumbani, sema asante Mungu umenipa nafasi.
And when you go, you say thank you because you have given opportunity.
Umetoka kwenye kazi fulani, sema asante Mungu umeniwezesha kutekeleza kazi hii kwa uaminifu.
And when you go to certain work, you say thank you because you have enabled me to work with faithfulness, and your favor may be upon me.
Na kwa kibali chako ambacho kiko juu yangu. Kila unachokifanya sema asante.
In everything you do, say thank you.
Inawezekana ulikuwa pale labda uko kazini, bosi amekuita hapa akakupokea, akufanyia vitu vibaya.
And maybe your boss called you and didn't rebuke you and speak against you.
Ukitoka pale useme asante Yesu.
And then you go, you say, thank you, Jesus.
Inawezekana hata kupokea huko kunifundisha jambo fulani.
And maybe even that rebuke will teach you something.
Na kushukuru kwa ajili ya ndugu huyu, manake kubofoka kwake kumenirekebisha kwa namna fulani.
I thank you because of this toughness
Usiseme tu